Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Ni vizuri nataka kuongea juu ya the designation ama factors to make a good man of God. Praise God. Ama njia ambaye zinaweza kuonyesha mtu mzuri ambaye anamtumikia Mungu. Praise God. That is my topic. The way those people who serve God, vile wanapaswa kuonekana, vile wanapaswa kubehave. How do they look like? How will we understand them? Praise God. Hao watu wanaitanishwa na jina la Mungu. Tunawaonangaje? Tunawaelewa aje? Unajua kama siku hizi ulimwengu umechafuka. Mpaka hata wakati nilikuwa nasikia Bible study nikasikia kuna vitu, kuna mambo ambayo watu wanasema. Ni kweli, it is good to know kile kitu unaongea ndicho huko. You speak what you have. Praise God. Na hiyo sasa Roho wa Mungu atatembea. Utaona Roho wa Mungu ana flow kwa kanisa, ana flow kwa maisha yako. Yaani utakuwa na breakthrough kila mahali. Unapoanza kazi kuna breakthrough. Unapoanza hata huduma fulani unaona kuna upenyo, kuna ile breakthrough ya Mungu. Mungu anaingilia kati, anaanza kukusaidia mahali uelewi. Praise God. Unajua katika ulimwengu wa roho tunapigana vita ambayo hatuvielewi, ambayo hatuvioni. Wakati mwingine tukutana mambo abruptly. Like that ndio unajua nilikuwa kwa kanisa, nilikuwa na ibada kama tatu siku hiyo. Bibi alikuwa kanisani, nilikuwa niende na yeye akaniambia mimi mchungaji leo kuna mambo ni mimi natumikia mchungaji kanisani. Kuna wale wamama wamepewa meza ya mchungaji siku hiyo. Na niambia sasa ni mimi na siwezi kuenda na wewe maana mchungaji ataona kama namdharau. Nikamwambia sawa mama, nenda ufanye hiyo kazi kwa amani. Ndipo toka tu kwa mai nikaambiwa bibi ameongwa na wali, ni kama sasa kwa hali si mzuri. But I thank God because niliambia Mungu, kila Mungu sitaki. Mimi sitaki unipatie kiwete kwangu. Nataka Mungu tu hata kama ameguswa uso kidogo, maana hiyo ni ishara ya kuonyesha kulikuwa na majaribu mbele. Praise God. Na hivyo ndivyo kulitendeka, nikamkuta hospitali, walikuwa na mama mwingine hapo. Lakini nashukuru Mungu sababu huyo mama ndiye alikuwa na wa mgongo, akalia sana. Nikauliza Mungu, nilikuambia sitaki kuona hii maneno itanihuzunisha ama itaniletea uchungu mwingi. Mbona huyu mama analia namna hii? Lakini Roho akanisaidia, nikaenda nikamshika mgongo, nikamwombea, na hata yeye maumivu yakaisha na wakaendelea. Lakini Moses ndiye aliwekwa tu plasta kwa miguu na sasa ako sawa. This time ananifulia nguo, anafanya kila kazi sasa. Na nashukuru Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So ningetaka tuwaone hili neno nami ambaye ni neno la Mungu katika kitabu za nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha First Samuel chapter 9 verse number 6. Nataka tuangalie katika kitabu cha Samuel, First Samuel chapter number 9 verse number 6. Nataka kusoma hiyo tu na niende mahali kwingine nisome ili tuingie katika neno. Samuel ya kwanza chapter 9 verse number 6. Mnafika hapo? First Samuel chapter 9 verse number 6 inasema hivi. But the servant replied, "Look, in this town There is a man of God. He is highly respected and everything he says comes true. Let us go there now, and perhaps he will tell us what the way to take. Hebu tusome ingine in the book of Jeremiah chapter 17 verse number 7, ili tuombe pamoja na tuende pamoja. 17 verse number 7. The Bible says, "Blessed is the man who trusts in the Lord, who confidence is in him." Nataka tuende katika First Timothy chapter number 6 verse number 11. First Timothy chapter 6 verse number 11. Hiyo mstari moja tu tusome. Nasema hivi: "But you man of God, flee from all this and pursue righteousness, kindness, faith, love, endure and gentleness. Hebu niombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme, ninakuinua Jehova Zama. Asante kwa mchana mwema wa leo. Nakushukuru ni kwa sababu kila jambo linatendeka, linatendeka kwa mapenzi yako na linafanyika kwa mpango wako Bwana. Asante kwa sababu nasimama mbele ya kanisa lako na katika haya madhabahu yako. Baba, ninajua wewe ni Mungu na utanitumia kulingana na vile Bwana umepanga, na yale Bwana ulikuwa unapanga yafikie kanisa lako. Ninajua Bwana ndilo jambo na hicho ndicho kitatendeka, na hiyo ndiyo Bwana kitawafikia. Na kushukuru ni kwa sababu wewe ni Bwana ambaye unainua. Wakati unapanga kuinua unainua, na wakati unapanga kubariki unabariki. Na hivyo Bwana, naomba hili neno likainue kanisa lako, likasaidia wapendwa kusimama na kujielewa na pia kufika kiwango ambazo Bwana wewe mwenyewe unataka wafike. Ninajua kila jambo linaenda kulingana na mapenzi yako na linafanyika kwa uweza na kwa nguvu zako. Baba, naomba napoendelea, Roho wako Mtakatifu aendelee kuwaongoza na pia Bwana kuwasaidia kuyaelewa yale Bwana mimi sitaweza kueleza vile Mungu ningefika mahali wanataka. Yesu, naomba Roho wako, naomba breakthrough ya ajabu katika ibada hii. Fikia kila moyo, naomba kila moyo ukawe na nguvu, ukawe na uweza na ukawe na ufahamu, ili wakaweze kuwa vile Bwana unataka. Na ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Praise God kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mtakuwa pamoja nami ninapoendelea kulifundisha hili neno. Unajua kuna wakati watu wanarukaruka, wanafanya vituko. Mimi sitafanya hivyo vituko vyote, lakini nitaleta ule ujumbe Mungu alikuwa anataka uwafikie. Bwana Yesu asifiwe. Yes, siku hizi watu wanacharakasi na vituko kwa madhabahu, na hivyo ni vizuri tujue kuna kitu Mungu analenga katika maisha yetu. Biblia inasema in the book of Samuel, na wakati ukafika ambaye hii historia ni ndefu kuhusu vile unakumbuka vizuri ukisoma hiyo historia vile inaongea juu ya vile funda za baba yake Sauli anaitwa Kusi zilipotea, alafu akaambia mtoto wake, nenda pande moja ukanitafutie, mkatafute funda mkiwa na mfanyikazi mmoja. Vile nasema walipotoka wakatembea sana, Na wakaenda kwa mwendo mrefu sana. Maandiko yananiambia wakaenda wakafika mahali na wakaona sasa hawafanikiwi kupitia kwa haya maneno. Lakini maandiko yananiambia na wakaamua, Biblia inasema huyu mfanyikazi wa Kusi akamwambia, na hii town kuna mtu wa Mungu ambaye unaweza kumuuliza after there where we can go, na tunaweza kuchukua njia gani. Na Saulo akamwambia, sasa na mbona unataka tuende kwa mtu wa Mungu, tutampelekea nini? Na ni lazima tuwe na kitu ambaye tutaenda tu exchange ile akituambia mahali tunaelekea, alafu lazima hayo madhabahu tuache kitu ambaye kitatutetea. Praise God. You know, sometimes watu wanazoea kufanya mambo kwa madhabahu hivyo tu. Yaani mtu anazoea tu kuenda kwa kanisa, anasikiza sauti ya Mungu inasema nini, alafu anatoka anaenda. Ana ule utu, ana upendo ule wa Mungu. So na akamwambia niko na vitu vichache ambayo nitampatia ili atuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoenda pale, maandiko yanasema wakaamua kuenda, na walienda na wakampata. Na Biblia inaniambia hivi, akaenda akawaelekeza. Na kulingana na vile neno linasema ni kwamba ilikuwa ni tabia yake Samuel ya kwamba alikuwa anaelekeza watu, alikuwa mtu wa msimamo mzuri. Biblia inasema alikuwa anaheshimiwa sana, alikuwa na heshima kubwa kwa area hiyo. Kwa hivyo mambo yote yalikuwa yanatendeka, lazima watu wangeenda. Na and this is the nature that we as Christians tunapaswa kuwa watu ambao wanaelekeza watu, watu ambaye wanaongoza watu, watu ambaye wana mambo mazuri ya kufanya katika ufalme wa Mungu. Unajua wakati mwingine sisi kama kanisa tumekuwa watu ambaye hata hatueleweki, lakini huyu mtu wa Mungu alikuwa anaeleweka ya kwamba unapoenda pale atakuambia kile utafanya, atakuelekeza kwa mambo ambaye utasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kama we are no different with Samuel ambaye alikuwa amewekwa na Mungu. We are here, tunaitwa katika hiyo nafasi, katika hiyo mahali tunasimamia mbele za Mungu, kuwa tunaongoza watu kuenda kwa ile njia watafanikiwa, kuenda kwa ile njia watabarikiwa. Wakati mwingine tunapaswa kuwa sisi ni sisi ambaye tunaonwa, tunatumainiwa, tunategemewa. Watu wa mataifa wanatutegemea. Unajua siku hizi kanisa ni kama limeshuka utukufu, mpaka unaona watu wanategemea watu wa mataifa. Badala tuinquire kwa yule Mungu wa mbinguni atupe hiyo neema ya kutumikia watu, atupatie neema ya kufanya vile tunahitajika, tuwe na hiyo ladha. Unajua bila kuwa na breakthrough, bila kuwa na hayo mafuta ya kutumika, itakuwa ngumu utumikie watu. So huyu mtu Samuel alikuwa amebarikiwa na Mungu, akakaa pale kwa ile kijiji kama mtu wa Mungu ambaye anaelekeza watu, ukienda njia hii utafanikiwa, ukikaa hivi utakaa mzuri, ukisimama hivi mambo yako yataenda mzuri. Na unajua siku hizi utakuta hata wakati mwingine hatuoni watu wa Mungu kwa mambo ambayo tunafanya. Unakuta mtu amepanga mambo yake amefanya bila hata kuconsult, bila hata kuenda mbele za Mungu, bila hata kuuliza Mungu wa mbinguni. In everything we should know. Lazima tujue Mungu ametuchagua, ametutoa mbali, ametutoa mahali hatungeweza, amekuinua kutoka kwa banking ground mbaya sana ambayo ungekuwa ungejielewa. Amekuinua kutoka kwa familia haikuwa hata na heshima, haikuwa hata na jina mzuri, akakupatia hiyo jina mzuri ili utumike katika hiyo kiwango Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukisoma maandiko Biblia inasema tunapaswa kushauri wale wengine. Sometimes nowadays unakuta hata familia hakuna ushirika, hakuna kuelewana. Kwa sababu nini?
Wale watu wanaitanishwa na Mungu wamebadilika kuwa vitu vingine. Badala uwe unatumika kwa hiyo nafasi, unafanya ile kazi umeitiwa kufanya. Umekuwa kitu ambaye ni chombo kizuri, chombo ambaye kinapendeza, chombo ambaye kinabariki Mungu akiwa mbinguni. Praise God. Na hii ndio itafanya hata hii taifa tunalilia kubadilika, maana sisi tukibadilika watachukua hiyo mkondo kubadilika. Lakini kama kanisa limezalia katika ulimwengu wa upofu na uwete, usidhani hii dunia itakuwa na macho ya kuona, itakuwa tu kipofu, maana wale wanapaswa kuona wao hawaoni. So we are there to show, tuonyeshe watu ni nini inahitajika kufanywa katika ulimwengu wa roho. Praise God. Yule mtu ni wa mataifa hajui ni nini yeye tunaongea, hajui, na ndio sababu anamwambia mtu wa Mungu wako. Let people know you are the man of God in everywhere you are. Praise God. Wacha watu wakuelewe, wewe ni mama wa kiroho, wewe ni mzee wa kiroho. Wanapohitaji msaada wanakimbilia kwako. Praise God. Wanapohitaji kitu, wanapohitaji mashauri, kama vile Biblia inasema wale wa mama wakonge wanashauri wale wamekuja juzi, ili wanajua how to handle their family. Naona siku hizi anasema kama anataka kuenda si aende, simu yake inaharibika. Unaona hakuna mtu, majukumu yale ni ya kanisa kuchukuliwa ni shinda, watu hawataki. Praise God. Biblia inasema ni lazima we lead by example. Hatuwezi kusema tumeokoka wakati maneno yetu pale haionyeshi kuokoka. We cannot say we are the men of God when people wanatukuta ni sisi watu wana matendo mabaya, ni sisi watu hawaonyeshi huyu Mungu tunaita. Unajua those people who don't know God, they need you to show the real God so that they can follow you. What do you think utahubiria watu ambao hawaoni huyu Mungu, unawaambia wampokee, watampokea na njia gani? Unaambia Mungu kuna Mungu anaokoa. Yaani huyu Mungu unamwambia anaokoa, bado uko na miaka 10 kwa kanisa hujaokoka. Atafuata Mungu gani? What type of God is that? So we lead by example. If you want to your area, your neighbor to change, you show that change. You be that change. Praise God. Unakuwa ile kubadilika. Kama unataka neighbor awe mzuri, you become good first so that you be an example of that neighbor. Huwezi kumwambia wewe mzuri na wewe mbaya kumuliko, utasaidia nini? This is very bad. You cannot tell somebody, mwambie mimi nataka tuwe wazuri. Uwe wazuri namna gani? Ndio sababu utaona familia ya Mkristo haiendi kwa Ukristo, sababu yeye ana hiyo example mzuri. Aonyeshi kuna maana ya kanisa. Kama wale watoto wangu asioni maana ya kanisa, unafikiri wale watoto si wataenda kwa ulevi? Wataenda kwa mambo mengine. Utakuta watoto wa watu wa Mungu ndio wanafanya ile dhambi mbaya, ile hata haiwezi kutajwa na mdomo wetu. Kwa sababu we are there, Christ came. Na yeye Yesu alikuwa anasema maneno anafanya. Yesu anasema watu watapona, anaponya. Anasema viwete watatembea, wanatembea. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Na ukienda ukiangalia, the Bible says in the book of Jeremiah, blessed are the man. Kubarikiwa ni yule ambaye anaamini katika huyo Mungu. Wewe unasema unapenda Mungu, unaokoka. Do you believe in that God you are preaching? Is that God? Huyo Mungu ako ndani yako, huyo unamhubiri, huyo Mungu unamsemea, unaambia watu Mungu, Mungu. Huyo Mungu anaonekana ako ndani yako. Wewe una hiyo unashika huyu Mungu na kusimama na yeye. Praise God. Wakati mwingine unakuta mtu ambaye ana ushuhuda mrefu, baadaye ni mdanganyifu. Akichukua ndani yako hawezi wewe. We are not like that because of ourselves. Yaani kuambia vile uko sio sababu ya wewe. You enjoy good health. Wakati wengine wako kwa vitanda hawezi kuamka and you don't have any praise in your mouth. Hauna hata shukrani, hauna jambo la kumwambia Mungu, hauna kitu ambayo unaweza. Wakati mwingine nilikuwa nauliza watu, mbona watu ukienda huko watu wa mataifa wakiamua kuimba wanaimba vizuri.
Unawahi kuona watu wakiimba kwa mataifa, hata wakiwa wanaimba mambo ya mataifa, hata kama yana watu wanaimba na kiroho yote, lakini wakija kanisani unaona kwa nini? Wapendwa, let us know our God. Praise God. Wacha tujue huyu Mungu na tumsupport, tusimame na yeye. Mambo yetu yaende kulingana na Mungu, familia zetu ikae kulingana na Mungu, kazi zetu ziende kulingana na nani? Na Mungu. That is when we have testimony. Utakuta watu wanasimama wanashuhudia mpaka watu wanaokoka. Praise God. Ushuhuda peke yake ni injili tosha. Watu wakikutana wawili wanaokoka ndani na ndugu watoe ushuhuda, hata watu wanatamani nikatoe ushuhuda kama huo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I want to speak about the factors that can make a good man of God. Kitu cha kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo ili ufanyie Mungu kitu mzuri, uletee Mungu hii utukufu anataka. Hii uwepo wa Mungu uwe pamoja naye, hata ukienda ukisimama unasikia roho anashuka. Mambo ya viwete wanatembea, wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu. Praise God. Miujiza inatendeka. Breakthrough inakuja hata ukitaka pesa, inakuja automatically. Praise God. Ukitaka pesa inakuja, unajua pesa imekuwa shida kwa watu. But it's because we don't atusupport, tusimame na huyu Mungu vizuri. Sisi ni watu siku ya saa hii tuko namna hii, saa ingine tuko namna hii. Mambo inaleta shida sana. Praise God. Kitu cha kwanza ambaye tunapaswa kufanya ili tufanyike kuwa watu wazuri wa Mungu, we walk in integrity and accountability. 2 Corinthians chapter 8 verse 1. Mbaya tutembee kwa hekima ya Mungu na ukamilifu. Praise God. Tusiwe watu, unajua kuna kitu nataka uelewe. Ni vizuri unasimama, unasimama, unasimama. Praise God. Unasimama, unasimama, unamngojea Mungu, unasema sitoki hapa bila Mungu kufanya jambo. Praise God. Unasema kama ni Mungu, I'm here my God. Nangojea ukuje. I want to make change in my life. Unangojea Mungu akuje hapo. Si eti leo uko kwa manabii wa uongo, kesho uko kanisani Jumapili. You don't believe in the God. Huyo Mungu amekupatia hiyo siku, huyo Mungu anakupatia hiyo nafasi yote. You don't have that time to give him. Praise God. Unakuta watu wameshindwa kusimama na huyu Mungu. Wameshindwa kuonyesha Mungu, kusimama na watu waone Mungu. Kama vile unaona huyu mtu Samuel alisimama mpaka hata wageni wakikuja wanajua kuna mtu wa Mungu katika area hiyo. Praise God. Unasimama mpaka watu wenyewe hata watoto wanaelewa baba anaokoka. Praise God. Unasimama hata majirani wanajua wewe unampenda Mungu. Wewe si mtu wa kubadilishwa. Wa kubadilishwa na hali. Siku ya leo inakuja iko na mambo yake, kesho iko na mambo yake, kesho kutwa ni Mkristo sasa. It is very bad. Let us stand, tusimame hapo. Tusiwe watu wa kubadilika, watu ambao hawana msimamo, watu ambao kile kitu tunakataa ndio wewe unaamini, ndio unapenda. Shetani ashinde. Tuwe watu ambao wana msimamo, watu wakiona wanao ni mshirika wa Kasarani PEFA Church. Hata mkiona jirani huyu mtu, huyu mshirika ni mzuri, ni mshirika mwaminifu. Hata ukienda kwa biashara, unasimama na huyu Mungu, hata badilisha kwa sababu ya biashara. Mungu asibadilishwe na kitu chochote, lazima uonyeshe Mungu. Stand. Simama na hekima yote. Simama vizuri. Watu waone wewe si mtu wa kubadilika, wewe si mtu wa kuchoka, wewe si mtu wa kuona kitu kingine unatamani, si mtu wa kutamani vile unaona. Ni ile siku hizi the generation we are wanatani, hata mkienda kwa njia anabadilika, anaona kitu naanza, anachukua hiyo. Shetani ashindwe. Wakati mwingine unakuta mtu anaenda anakuta hata mtu haya aokoki, ajui Mungu, anatumia lion fulani. Na wewe ukisikia vile anasema Unaanza kusema hivyo. Sasa wewe shida yako ni nini? Mimi alikuwa hata anatukana. Alikuwa anaongea hata maneno ambayo ni ya kumshukuru Mungu wako. Na wewe sasa ukitoka unasema hiyo. Eh? Naona sasa hii anguka nayo. Ni sasa siku nyingine mimi nakuta wamama wa kanisa wanaimba anguka nayo. Anguka nayo. Kanisa sasa nini? Anaanguka na nini? Alianguka na nini wewe niambie? Wewe hii mnaita anguka nayo, alianguka na nini? Na akaamuka na nini? Wakati mwingine lazima Wakristo tuelewe. Tunapaswa kuwa na hekima ya Mungu. Tunapaswa kuwa waelekezo, watu ambao wana nia mzuri, watu ambao wana mipango mizuri, watu ambao wana njia mzuri ambao wanafuata. Si kila kitu ikija wewe unaifuata. Kila jambo likifanyika unaona hiyo ndio mzuri, unatumia kwa maisha ya Ukristo. Ni hatari kubwa sana. Tutembee, walk in integrity and credibility, ili tuweze kuonyesha yule Mungu mwenyewe tunasemea, tuweze kuonekana katika lile lenyewe tunataya kwa midomo yetu, ile tunashuhudia. Hiyo ushuhuda unaonekana hata unashuhudiwa na watu wenyewe. Si eti lazima tuwe kila mtu tunaenda tunamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na wale hawajua waone kwa matendo umefanya nini. Kama una pesa za kuhubiri, hubiri na matendo yako. Praise God. Na kama hata huwezi kuhubiri kama mimi, tumia matendo yako kufanya nini? Kuhubiri. Hiyo itakusaidia kuenda mbinguni kwa imani. Praise God. Jambo la pili ambayo tunaweza kufanya nalo mtu mzuri wa Mungu, it is to combine prayer and the word of God. Praise God. Unakuwa muombezi na mtu ambaye anatumia neno la Mungu. Unajua siku hizi shetani anaianja sana. Unajua kuna shetani anaweza kuchukua yale maisha yako ya kale, anakuvalisha kama nguo, unajikuta sasa unafikiria vile ulikuwa unafikiria. Like now wanakaenga sasa umeanza ndoa. Kile nakwambia kinatendeka. Wakati nilitangaza harusi, kama vile unatangaza. Nikatangaza harusi, nikakosa pesa. At that time haungepata mtu wa kusupport kufanya harusi. Nilikuwa mzigo wako mwenyewe. And nilikuwa nampenda Mungu sana kutoka ujana wangu. Nikaamua kuoa na harusi. Nilienda kuomba siku mingi, Mungu anisaidie nifanye harusi. Alafu nikaona kile nataka sipati, nikaenda kuajiriwa Igembe ili nipate pesa ya kufanya nini? Kufanya harusi. Nilipoenda pale nikakutana na msichana anaitwa Penina. Shetani akamtumia kabisa kuona kana kwamba hiyo harusi ni mataya itaisha. Baba yake alikuwa counselor. Sasa mama mchana akaniambia, unajua mimi nalipa pesa. Sasa niko na harusi, nimetangaza harusi. Na hata kanisani imetangazwa. Kaniambia mimi napeana kazi hapa na mimi napeana chakula na mimi nalipa pesa. Mambo ni mawili. Nikikataa kunitii vile nitasema, hakuna kitu utapata. Nakwambia ile hadithi nilio, sikwambii ndoto, ni mambo yalitendeka kwa maisha yangu. Sasa akanifanya niwe mbondi ya wake. Akitaka kwenda usiku ananiambia twende, nikamwambia dada mimi nimeokoka. Hiyo tabia za kwenda usiku na wasichana siwezi. Kaniambia sasa na wewe chakula utapata. So kile nasema ufanye. Nikamwambia sitafanya. Na afadhali hata pesa iishe, hata kile kitu ikadhara, lakini sitafanya hivyo. Kaniambia wewe mjinga namna gani? Sasa ukiona mrembo kama mimi unaona mimi sipati mwanaume mwingine. Nikamwambia haijalishi, mimi sitaki kujua hiyo, kile nasema ni mimi. Hiyo sitaki. Unajua jioni akaninyima chakula. Nikakataa kukula jioni, nikasema wacha ikae. Nikaenda nikanunua kamuhogo tu, nikaenda nikakula nikalala. Kesho nikaenda kwa baba yake akaniambia elewaneni na Penina. Angalia shetani wewe. Nikaenda nikaambia baba yake, nakwambia alikuwa kansela wa Antobeto pale kwake ni hapo. Town ni Antobeto hapo ndani hapo. Akaniambia ongea na Penina. Sasa Penina mimi naongea na yeye.
Yale anataka sitaki. Penina akaingia akapakua vitu vyangu, akaona sasa, akaona barua, akaona vile naandika vile harusi yangu itakuwa. Sasa akaanza kupakua kupakua, akaona oh, kumbe sasa wewe ni harusi hutaki imalizike. Kaniambia ishe, mimi niko tufanye harusi. Nikamwambia hiyo haitawezekana, siwezi fanya hiyo kitu. Unajua ilitendeka nini? Huyo nilisema tu wacha nione mama na yeye. Nikaongea na mama, mama akaniambia ni Penina. Nikaona hii ni shetani. Nilifanya kazi wiki moja, hakuna chakula, hakuna kitu hapo. Nikaenda nikamwambia sasa nilipe hiyo siku nimefanya kazi ili niende nyumbani. Akaniambia hapana, hakuna kitu unapata. Nikaona mzee akaniambia Penina ndiye analipa mshahara. Kimekauka. Nimeokoka, si mchezo, sikuwa ati na sasa na mambo ya kuokoka. I was strictly, nilikuwa na msimamo ya kwamba siwezi kumkosea Mungu, siwezi kufanya mambo ya aibu. Mtu ambaye anahubiri, nilikuwa nahubiri kama huyu vile anasimama hapa asubuhi. Nilikuwa nahubiri kanisani vile na devotion, na nilikuwa nalala kwa kanisa kuomba, alafu nikafanya mambo ya aibu. Nikaambia Mungu, hebu nikose kila kitu, lakini wewe Mungu uinuliwe katika maisha yangu. Unajua niliarauka asubuhi, nikavuta kazi, nikavuta ile kazi nilikuwa napewa. Nikasema sitaki pesa, sitaki kitu, nikaacha hiyo kazi. Nikaenda mahali kwingine. Ile roho ikanifuata huko. Unajua nilitoka huko siku hata naoa hata siku moja. Nilitoka huko na uchafu mwingine, watu wakiniona wanatoroka. Nauliza ni yule tunajua huyu ama ni mwingine. Nikaenda nyumbani, nikapiga magoti, nikaambia Mungu, you are going to provide my wedding no matter not what is happening. Sitaki kujua pesa itatoka wapi, ni wewe utaleta pesa za harusi. Unajua Mungu alitumia watu fulani. Kuna pastor alikuwa wa EAPC akasema sasa si tuunganishe watu tuone utasaidia huyu kijana namna gani, maana nataka kufanya mambo mazuri, utakaa namna gani? Wakakusanyika, wakatafuta mahindi, hata hatukutengeneza mchele wakati huo tulikuwa tunakula mahindi. Tukatengeneza githeri. Sasa wewe unang'ang'ana kutengeneza chapati, unang'ang'ana kutengeneza chakula mzuri, leo ni githeri tulitengeneza. Na nilienda miguu, msichana akaenda kuleta na gari, nikakuja miguu kwa harusi. Hii mnang'ang'ana kwa mambo ambayo hayana maana kwa Mungu. Nikafanya harusi. Nilipofanya harusi, angalia nikwambia hatari. Nikaoa bibi tukakuja na yeye nyumbani. Mwaka wa kwanza hakuna kitu. Mama akaanza kulalamika, si fukuza huyu uoe mwingine. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka 10. Mwalimu akiwa anafundisha Bible school akaongea juu ya watu ambaye wanakosa watoto ni watu namna gani. Basi hii akaniuliza kabisa, akasema yule mtu ambaye hana watoto ni kama amelaaniwa ama ametengwa ya kupotea. Sasa hata kiukiu mtahubiri tena nini kama mimi nimetengwa ya kupotea na ya kupotea? Nikaona mimi sifai hata kuhubiri, lakini nikasema Mungu ataniambia kwa nini alifanya hivyo. Nikapotea for 6 days shule, Bible school. Nikaenda nikaingia pausi, ilikuwa na kuni na vitu vingi vinawaka huko, nikaingia ndani. Na hiyo ilikuwa na nyoka, ilikuwa na vitu vingi vinauma, ile inauma, unasikia uchungu mwingi, ilikuwa huko mingi. Na sikukumbuka siku hiyo nilikuwa naingia, nikaita Mungu. Mungu akaniambia, this is your time. I will bless you with the firstborn. Ambaye Mungu alinipa mtoto nikiwa na miaka 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. My firstborn ako form 3 sahi. Mimi napaswa kuwa na watu ambao wameajiriwa. Lakini the time of God is right. Praise God. Niko na watoto wa PP2. Mimi naona hapa wakati wengine wamemaliza kusomeza, ndio nimeanza bali. Praise God. Hebu nikwambie wewe, Unaposimama, unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, God will open every doors in your life. Praise God. God will lift you from that glory you are to another. He will give you an everlasting testimony. Ushuhuda ambaye hakuna mtu atatoa katika midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri wapendwa, tuwe waombezi. Tuwe watu wanakuwa guided na neno la Mungu. Mnaenda mnaketi kwa meza mnasoma neno. Watoto wanajua neno ni chakula mzuri ambayo tunapaswa kula kwa boma. Mnaenda mnaketi na watoto, hata pengine mnaimba kawimbo, mnaomba pamoja, ili familia inajua we are born as a prayer family, as a prayer team. Praise God. And then utakuta familia ambaye iko kama Kaenga. Sasa Kaenga nilimkuta hapa anaongea lugha ngeni. Nasikia kiana anaongea, kisikia kiana anaongea na mbingu, hapo kuna gharama kubwa imelipwa hapo. Praise God. Wakati mwingine kanisa linahitaji watoto wao walipiwe gharama ili waende conferences, waende kwa mafundisho. Why not you to pay for your sound? Unanunua nguo ya milioni 1 lakini pia mtoto aende akafundishwe hutaki. Unanunua nguo ya 2,000 lakini mtoto aende mafundisho ya Mungu hutaki. Ni kitu kingine mzuri haji kuliko mtoto akijua Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini mzuri kama familia ambayo inamjua Mungu? If you want to be visible in your family, let your children know God. Wajuane na Mungu, wa connect na Mungu, waachilie kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kusoma hapo utaangalia in the book of Mark chapter 11 verse 24. Hiyo itakuletea the picture that I want to give you there. Combine prayer and the word of God. Hiyo itakupa hiyo. Ya pili, patient and focus in the life. Unakuwa mtu ambaye ni mwaminifu na ana mwelekeo. Hallelujah. That will make you a good man of God. It will make you a good woman of God. If you will be patient, unakuwa mtu ambaye ana mwelekeo, mtu ambaye anaeleweka. Unajua watu wengine unakaa na Mkristo unashindwa kama huyu ni Mkristo ama ni mtu wa namna gani. Mtu somebody who is not focused anakula hata na njaa. Hawezi pata chakula ya kula, hawezi pata kitu ya kushiba. Ndio sababu unaona watoto wetu wakati mwingine mtoto ni kijana, ana kila kitu anataka, anaundwa vizuri na mzazi, analipa karo kubwa ili mtoto akae vizuri, ili mtoto awe kitu cha maana. Unaona roho inaingia inamwambia hapana, kwa sababu wewe you are not patient. Praise God. Unajua wakati mwingine vitu ambavyo tunafanya vinafuatana na jamii zetu. Vitu ambavyo tunamfanyia Mungu anavirivira, anavirudisha. You read in the book of, kisoma kitabu za, if you read the book of Deuteronomy chapter number 5 verse number 9, 9 verse number 5. Yesu anasema I curse those who don't love me. Na naachilia laana kizazi cha kwanza cha pili mpaka cha nne na walio wanaonichukia. Praise God. So the way you do in the eyes of God, the way your family, the way your future, the way the generation will be. Praise God. You cannot, huwezi kuwa mbele za Mungu wewe unafanya Mungu adharauliwe heri ya Kasarani. Unafanya Mungu atukane, alafu uende uheshimiwe wapi? Uende yani kile kitu unataka unapata. Ukianza kila jambo linaendelea vizuri, haliwezekani. You must be faithful. You must be patient. You must be focused. Unakuwa mtu ambaye mipango yake inaenda vizuri, inaendezana na Mungu. You are a person who consult Mungu things. Unaona mambo, una inquire kwa Mungu. Unauliza Mungu, hii itawezekana? Baba, nitafika hapa, nitafanya hiki hii jambo Mungu utaniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu lazima uelekeze mahali kinafaa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Be focused. Praise God.
Be focused na utaendelea vizuri. Utaipata hapo tu. Ya nne, encourage yourself in the Lord. Praise God. Jitie nguvu hata kama mambo imekuja namna gani, magumu namna gani, ambayo inagusa, inakugusa neema, inakugusa kiroho. Jitie moyo ya kwamba Mungu yuko. Na ujue Mungu ametuahidi hatatuacha mpaka mwisho wa nini? Mwisho wa ndani. So jitie moyo. Hata kama familia ina mchukashuko kidogo, jitie moyo na kutegemea Mungu na kungojea. I know there is God in heaven. Praise God. Tukiangalia mtu kama Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wanaambiwa, niambieni kama mtaacha hii maneno ama niongeze moto. Wanamwambia, nataka uwe Nebukadnezar, hata moto uongeze, hata ukatae kuongeza, sisi tuna Mungu mbinguni. Praise God. There is God in heaven. Kwa wale wanaomwamini, wale wanaoitenga na Mungu, wale wanaojipatiana mikononi mwa Bwana. God is there. Na hawahi kufunga macho ama masikio ama akatae kusikiza sauti zetu. Praise God. Be careful. Leo wakati mwingine tunaogopa hata kuambia watu ukweli. Tunaogopa hata kusimama tuambie watu hii si mzuri. Ambia watu kile Mungu amekupatia ndani yako na Mungu atakuinua. Praise God. We are children of God. Sisi ni watoto wa Mungu ambaye kila kitu anatushughulikia, ambaye afya yetu anajua wakati tunahitaji chakula, wakati tunahitaji mavazi, wakati tunahitaji kila kitu tunahitaji. God in heaven knows what we need. Praise God. And He is there to meet our needs. He is there to give us whatever our needs. Praise God. So msiwe watu wa kuogopa, watu wa kustuka. Ukiona maneno unastuka, ukiona pengine kuna mtu aliniambia, alikuja kwangu akaamua kuchukua mti mwingine iko kwa shamba yangu kubwa. Sasa nikamwambia vile utafanya, huwezi kata mti wangu, hiyo shamba nilikuwa nanunua. Kaniambia hii mti nini nilipanda? Nikamwambia yule aliniuzia shamba hakuniambia hii mti ni wako. Akaniambia mambo ni mawili, nikate mti ama ukufe. Nikamwambia saa hii nikufe. Nikaenda nikaambia bibi, akaniambia si unipatie mti na wewe, kwani mti inafanana na wewe? Mimi wanawake mnaoa sana. Mnastukanga na tumambo tundogo. Kaniuliza sasa mti na wewe nini mzuri? Ni nini sasa unabaliwa hapo? Sasa mtu kama anakuambia utakufa, sasa nini si umpatie mti uishi? Nikamwambia hakuna mti anachukua. Hii ni yangu na siwezi kupatiana kitu yangu Mungu amenipatia. Hii mnazoea kupeana vitu vyenu. Kristo lazima muwe waaminifu kwa vile vitu mko navyo. You give God whatever you have and be faithful. Unajua aliniambia mimi siwezi kushinda na wewe, na wewe utanijuta. Nikamwambia wacha hiyo. Bibi ananiambia nenda mpatie, nikamwambia sasa vile utafanya nenda umpatie mwenyewe na ujue ni yangu utanilipa. Na yule kijana alizunguka akaniita mchawi. Kasema yule si pasta, ni mchawi. Mimi nasema ni pasta. Pasta mgani ambaye hata ukimfanya nini hawezi kubadilika hata kidogo. Nikamwambia our God give us. Mungu ametupatia nguvu za kushinda falme zote za giza. So you are extraordinary. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si yule mtu wa kawaida. Wewe ni mtu tofauti kabisa na vile vitu vingine. Maana Mungu ametupatia nguvu. So acha kuogopa. Adui akikwambia hii mbuzi ni yangu ilikuwa inapotea, unamwambia chukua enda nayo. Mbona uko na uoga? Na Mungu wetu anatuambia tusiwe na uoga. Tuwe mashujaa. Encourage yourself in the Lord. Praise God. Jitie nguvu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wako, unaenda kubarikiwa. Jitie Mungu ya kwamba kwako hakujawahi kupata mtoto anahitimu degree, lakini hii mwaka ni wako, Mungu anaenda kuinua watoto wako Pata madegree. Praise God. Naachilia breakthrough katika maisha yao ya kuinuliwa kiwango kingine. Naachilia breakthrough ya kufanya watakatifu wako. Naachilia breakthrough katika biashara zao, katika mafanikio yao. Kutoka leo natangaza afya yao inaenda kuwa mzuri, maisha yao yanaenda kukamilika. Baba, achilia anga zao, anga za kibiashara, anga za kifamilia, anga za majina na mazao mazuri. Naachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea promotion katika kila mmoja ambaye Bwana anangojea promotion. I release it in the name of Jesus. Naachilia promotion, naachilia ushindi wako. Kawabariki Bwana, kawainue, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. May God bless you and give you a good weekend. Be blessed.